Haya. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah? Haya kidogo. Yeah, bwana, no.
Asante sana. Wakati tunampatia makao Mheshimiwa Amboko Milema, tumpatie tu dakika 1, dakika 2 ili aweze kutulia. Ni heshima kubwa ametupatia, ni heshima ya walimu, ni heshima ya uongozi ya ndugu yetu Kimetto, na tunashukuru kwa sababu ya kuchukua nafasi ili kukuja tusherekee siku leo pamoja na wewe. Sasa Mheshimiwa, I know Mheshimiwa Leader of Majority anataka kwenda. Chairman, karibu sana Bomet. Nilikuwa nataka kusema tu mambo mawili. Ya kwanza, wakati tukifanya kazi na Ronald na huyu sasa kiongozi ambaye amefika, leadership ya KUPPET ni uongozi ile mimi mwenyewe nilijionea, and that is a strong union. It has got responsibility to speak on behalf of the teachers, and that is exactly what they do. So Mr. Kimetto, kwa nafasi ile walimu wamekupatia wakati huu, wafanyie kazi kwa heshima ile walikupatia pia, kwa sababu najua pia wewe ukimaliza hii term yako utapatia vijana wengine kama sisi nafasi ili tuendelee na uongozi. Kwa hivyo ninasema asante. Majority Leader, hawa walimu tulikaa pamoja, umesikia hiyo story Mheshimiwa Kimetto amekuelezea ya ndugu yetu mmoja Mwalimu Caleb. Caleb ilinileta katikati ya hawa walimu, tukakuwa marafiki na walinionesha upendo ambao wako nayo. Tumekaa na wewe hapo sahii, tumeulizana hapa, hawa walimu ni kama sasa sahii wanapendana sana. But it is the friendship and the union that they have among themselves. Caleb tulimshughulikia, Mwenyezi Mungu alimchukua, sisi tukakubali. Kuna kitu moja imebakia kidogo hapa. Ile secretary amesema walianza wakachanga, wakasema kwa kumbukumbu ya ndugu yetu Caleb watamjengea nyumba, na wameendelea, they are at 80% I'm told right now. Na ile kitu imebakia, mimi na wewe tutamaliza leo. Nimeambiwa wamebaki na bajeti ya shilingi 300,000. Kwa sababu wewe ni mdosi yangu, wewe utatoa 200 leo hapa, mimi nitatoa 100 ile imebaki, alafu tutaenda kufungua ile nyumba ya Caleb ikimalizika after 1 month. Ama walimu mnasemaje? Tunakubaliana hivyo kwamba mambo ya Caleb tutamaliza hapa leo. Ile ingine ilikuwa imebaki, leader, ni dadake Caleb, nilimchukua na mambo yake karibu imefika. Siku ile tunaenda kufungua nyumba ya Caleb, tutaenda pia kusherekea sistake kwa sababu kuna nafasi tumemshughulikia mahali. That is the message I got from the togetherness and the unity of the teachers, and I want to stand with you and your leadership that we all celebrate. Ya mwisho, kwa sababu ya heshima ya huyu kiongozi wetu Aaron Cheruiyot. You know, hii serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, mumesikia huyu kiongozi wenyu amesema ya kwamba yeye mwenyewe alishaongea na yeye, wamekaa chini, wamepanga kazi yote. Sitasema mambo ya maendeleo kwa sababu hii ni siku ya walimu. One of the things that I know President William Ruto has done is to respect the place of the teacher, and that is why he's been able to employ over 100,000 teachers. Na nataka niwaombe walimu, ikiwa tunajipanga hapa, whether wewe ni mtu wa pale chini ama mtu wa pale juu, tumpatie Mheshimiwa President William Samoei Ruto nafasi yake, ili over and above 120,000 teachers ameandika in his 1 year of his leadership, he will do marvelous. Saa zile mnamkumbuka Mheshimiwa William Ruto, mpatie nafasi. Hata mimi kiongozi wenyu ambaye ni senator wa Bomet County, tafadhali pia mnikumbuke kama mmoja wenyu, ili tuendeleze mambo ya uongozi ya Bomet County na tusaidie Mheshimiwa President William Ruto pale juu Nairobi. Kwa heshima ya huyu kiongozi wetu, mimi walimu, mnajua nikianza kuongea huyu kiongozi atachelewa na kesho itakuwa mambo mbaya, kwa sababu nataka akisonga mimi niingie hapo katikati. Aaron Cheruiyot, nataka nichukue. Haya, kidogo tu, kidogo tu, mheshimiwa, kwa Kwa sababu chairman wa KNUT National Chairman, KUPPET National Chairman amefika, tuta tweak program kidogo ili mheshimiwa akubaliwe. Ile kitu nilikuwa nimesahau moja ni kwamba tumeambiwa hapa wanafunzi wa hapa, Kimeto ameniambia wanafunzi wa hapa wamefuzu kuwakilisha kaunti yetu in the regional sports competition. Si tuwapigie makofi hawa watoto wetu? Ndio hawa. Haya, kakile lagochu kokowinen ako bendi korepresenteni county in the region in volleyball. And third edition ya Wakili tournament inakuja. Kwa hivyo na iko volleyball. Sasa hapa hawa watoto lazima tuwafanyie mpango ili waende, wakienda kutuwakilisha pale, watuwakilishe kwa njia ile inayofaa. Leo sitasema ile yako Mheshimiwa Aaron. Hawa mimi nitatoa shilingi 50,000 ili wakielekea kuturepresent wataenda kuongea kama watoto wetu. Amache bokilgei. Kwani buch biikab Kabenes, biikab Kipsonoi, biikab Bomet, biikab Kenya. Mumesema Simba ni moja ambaye ni Kimeto, si ndio? Umesema Simba ni moja, ako kole Simba ni moja ko Kimeto. Bas, ko nombo seneta akine ko Simba ni moja, ako noton ko top lawyer, ako wakili, ako noton neribe county ninyonet asiketestai en ng'alek chekororon chebo taa. Mniachie nafasi nimpatie Mheshimiwa Ambassador Francis Sigei ili amkaribishe mwenzake ambaye wanakaa naye pale bungeni, ambaye pia ni kiongozi wetu, atusemee moja mbili tatu. Ane ko matinye ng'al, matinye haraka, tong'etu sitakekut kora. Motwau, asanteni sana.
Kwa hivyo, mheshimiwa, utakaribisha majority. Si mimi. Si mimi. Mimi, mheshimiwa majority, nilikuwa nikitaka kukaribisha mwenzangu Omboko Milemba. Nataka asimame, mupigie makofi. Nataka kukupongeza. We keti tu kwanza, bado. Kwa bado. Nataka kukupongeza Bwana Omboko Milemba kwa kuchaguliwa kama national chairman. Huyu mwanaume ambaye tuko naye kwa bunge ni senior yangu. Na mimi nataka kuheshimu wewe. Tuko na MP mwingine Mwiswa Milwamka ambaye pia yuko ndani. Pia majority leader Bwana Kimeto, Bwana Kimeto ako na mtoto ambaye anatakiwa apate kazi kwa TVET. Mimi nitaongea na Omboko Milemba na majority leader na wakili na Toto, twende kwa minister, mtoto wa huyu aandikwe. Ya mwisho, ML, PAG Church. PAG Church is a very strong church in this area. Mimi nimewaunga mkono, Kimeto alikuwa member na hapa bado ako member. Nataka tusaidiane siku ya tarehe 30 tuweze kusaidia wapate harambee. Huyu kiongozi ni mzuri. Tupigie makofi. Asante sana. Wewe wakili, kuja wakilishe, kuja kukaribisha ML.
Haya, wakati tulikuwa tunanong'onezana pale, kiongozi ya walio wengi na chairman wa KUPPET wamekubaliana, kwa sababu huu kiongozi ataongea mambo ya walimu, na mambo ya walimu inaongelewa pia kwa ule mwenye ambaye anaongoza pia masenators pale Nairobi. Kwa hivyo amekubali kupatia Mheshimiwa Milemba nafasi ili aongee. Na sasa hiyo sauti ya DJ ya kukaribisha chairman, nataka kumpatia mheshimiwa mwenzake, Mheshimiwa Ambassador Francis Sigei.
Huyu Mheshimiwa Omboko Milemba amekula huko Western. Nataka awekewe muziki, atembee hapa na kucheza kabisa. Na aje na Toto. Aje na Toto na Kimeto. Bas, weka, weka MC. Yeah, MC. Obire eut bak, obire eut bak.
Kevin. Hey. Bas, bas, bas. Piga makofi tena kwa Bwana Omboko Milemba. He is our friend, is a very good debater in parliament na anatetea walimu parliament kabisa. Piga makofi tena. Nataka Bwana Omboko Milemba, ukimaliza unaweza kukaribisha Majority Leader.
Thank you.
Thank you.
Aha. Asante sana Ambassador. Na asante sana mgeni mheshimiwa Bwana Kimetto ambao ni Executive Secretary wetu wa hapa Bomet, pamoja na Majority Leader na Senator na MPs wenzangu. Teachers power! Teachers power! Solidarity! KUPPET power! KUPPET power! Asante sana. Mi nimefurahia kufika hapa kwa hii hafla. Na mi pia nimeuliza niongee mapema kabla ya Majority Leader, sababu kwa hierarchy yetu ako juu. Number 2, yeye anafikisha report directly kule Ikulu. So nataka mambo ambayo nitasema mawili yawe ni yale ambayo inaweza fika. Kwanza ni kupigia Bwana Kimetto asante kwa kutengeneza hii hafla na kuambia walimu asante kwa kuchagua ofisi ambayo tunayo hapa Bomet, pamoja na wale viongozi wote wamekuja. Na mimi najua kuna branches kadhaa zimekuja. Kama umetoka Mombasa, Lamu, wapi na wapi, hebu tusimame tupunge mkono. Niliona, asante sana. Kimetto wamekuja wengi, nimeona Lamu, nimeona Kwale, nimeona Mombasa, ndio hawa. It is great. Asante, tunaweza chukua viti vyetu. Pia ni mheshimu Ronald Tonui ambao tulianzisha naye union, namuona amekaa pale. Asante sana Bwana Ronald. Sababu wakati tulianzisha union, yeye ndio tulianzisha na yeye hii union. Nasema hivi, congratulations Kimetto, linda watu wako vizuri. Ile ofisi umepewa na walimu, ilinde vile ulivyopewa na walimu. Majority Leader wa Senate ambaye pia ni captain wangu wa football team, sababu pale bunge yeye hucheza 9, mimi nacheza 10. Mimi ndio wa kumpatia ball. Usione hii size yangu ukafikiria ni tabu. Nikicontrol ngoma hata we mwenyewe unakubali. Na yeye ndio ufunga, si rahisi mimi kufunga. Tuko na vitu viwili vitatu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Rais. Rais William Samoei Ruto, walimu, ndiye rais wa kwanza kwa miaka 4 ambaye ameajiri walimu zaidi ya 124,000. 124,000. Kama tungefuatilia ile ilikuwa hali ya kitambo ya kuajiri walimu 26 years to employ 104,000 teachers. The president has done it in 4 years. Wapi makofi ya rais? Jambo la pili, tulikuwa na mazungumzo na rais leader, na mazungumzo ya kwanza ilikuwa ni ya SHA, private and teachers. It was very important tusichange pesa na tupee private moja ambayo ni Muhindi, lakini lazima SHA. Nimeona mahali tabu iko, we utanisaidia. Tabu iko kwa ule mtu anaitwa Digital Health Authority. Digital Health Authority. Walimu, si ni sawa? Wale ndio wanaleta delay. In fact, they are sabotaging mradi ya SHA kwa walimu na public servants wote. Sababu mara mingine ile hoteli, ile hospitali yetu wameitoa. Mara nyingine ilikuwa level 4, wameileta level 2. Kwa hivyo you can't attend it. So we have Ili lainike. Kama haiwezi lainika, wa change CEO wa hiyo kitu, because we want SHA to succeed, not only for teachers but for everyone. Jambo la pili ni mambo ya wale Kenya National Examination Council. Tunashukuru baada ya intervention ya bunge, sasa walimu wamelipwa, lakini wamesahau vitengo viwili vitatu, wale center manager. Kwa hivyo tunaomba wale waweze kulipwa pia ili tu Examination Council ambayo linda walimu. Na nashukuru bunge sababu for the first time weka 9.9 billion ya mwaka ujayo, billion ambayo iliendea kwa ile inaitwa supplementary budget. Moving forward, hiyo pesa isitoke katika toka, ndio walimu tunapata tabu. Leader, tulikutana na rais na ametusaidia sana. Kwanza alituahidi kwamba CBA yetu ambayo inaenda hii mwezi inakuja na ambayo tuliweka katika bajeti ni 8.8 billion itafupishwa, sababu kwa hiyo 8.8 billion mwalimu anaenda nyumbani na karibu aifupishe iwe two phases. That one you really must help us. Mwalimu, tunapoenda kwa ile election ya 2027 ambayo tunapatia kisha CBA yao ilipo kwa phases ngapi? Mbili. Bwana, kama unataka kunichapia makofi, chapa vizuri. Mimi nimetoka Western, mimi sijatoka hapa, na nimekuja tu kusema hii maneno ya walimu. Kuliko saa hizi. Tuko na jambo la CPG, career progression, ambao tuliahidi itatoka tangaza kweli. Tuliongea na Teacher Service Commission na vyombo vingine, tumetoa lakini ni walimu wetu ambao wako principals waliomba tufungue kule mbele, sababu tunapoleta hao wengine kule job group T na kuenda juu pia ifunguliwe, ili waweze kuenda juu kama civil service wengine, wasifungiwe chini vile tumefungiwa saa hizi. Jambo la maana sana, captain wangu na leader, ni jambo la promotion. Tuliongea na rais na tulikuwa wengi zaidi ya 20,000 karibu katika State House, na akatuahidi kila mwaka tutapata promotion ya 50,000 teachers. Bunge ilitupatia 2 billion. 2 billion inatupatia 30,000 promotion. Kwa hivyo kuna pending 20. Leader, ukinisaidia, tukisaidiana, hao walimu wapate promotion, sababu wengine wao wamekaa katika same job group zaidi ya miaka 10, miaka 15. Ukweli si ukweli, walimu? Bas, tunataka, karibu niongee Kiluhya leo jameni. Tunataka tukienda kura, hao walimu wamelainika, pesa iko mfukoni ya CBA, pesa iko mfukoni ya promotion, na pesa iko mfukoni ambayo pia imetoka kwa Kenya National Examination Council na sehemu zingine. Hayo ni baadhi ya vitu ambavyo walimu wanahitaji na ambavyo unaona ili tuweze kuzungumzia ili tunaenda mbele tuwe salama. Kuna walimu wetu wa JSS Power. JSS Power. Hawa walimu waliomba rais na walienda directly wakasema wanataka autonomy yao. Autonomy power. Autonomy power. Kwa hivyo hii sina haina ubaya. Ni ile kufanya tu JSS iweze kuoperate kivyake. Lakini hatusemi haitoke katika shule za primary, ibaki pale comprehensive. Lakini hiyo na autonomy. Autonomy power. Teachers power. Hilo ni jambo lingine. Unaona mambo yote wanajua. Hata nikisahau leader wanajua ile ya kunikumbusha. Sababu hayo ndio mambo yao ambayo tunatakana iwe tunachapa.
Agency fee ni yangu, sababu hiyo mimi mwenyewe kama union, walimu wote nawatoa katika agency waingie permanent members wa union. Hiyo hatupelekei rais, hiyo wenyewe tufanye, wacha tutoe hiyo. Kwa hivyo mimi nakwambia bwana leader, hayo ni baadhi ambayo walimu wanahitaji. Hapa South Rift tuko na kiongozi ambaye alichaguliwa juzi, naye ni mama, sijui alikuwa kama amesalimia. Ni mzuri kuweka kuja hapa ni kuintroduce officially, alafu nilete mkubwa. Huyu anaitwa Mary Rotich. Huyu ameingia national office na sasa tunafanya naye kazi. Wapi ya nduru ya Mary? Mary power! Mary power! Women power! Asante sana Mary. Sitaenda ziada zaidi ili nitawachia hapo, lakini sasa niwaambie watu wa Bomet. Halo? Sisi walimu wa huko kwetu wamesema Rais Ruto arudi. Nyinyi mnasemaje? Asante sana. Kwa hivyo sitaenda ziada zaidi na ufurahi kufika hapa. Asante sana Bwana Kimetto kwa hii sherehe, na asante sana kuweka walimu pamoja tunapoenda mbele. Wacha tufanye kazi ya walimu na bidii ili watoto wetu waweze kuwa na masomo mema. Asante sana na Mungu awe nanyi. KUPPET power!
KUPPET power! KUPPET power! Chairman mwenyewe power! Chairman Amboko Milemba power! Autonomy power! Autonomy power! Teachers power! Sasa DJ, nataka uchukue nafasi kidogo tu hapa kuweka ngoma ya kumkaribisha Senator Aaron Cheruiyot. Saa zile anajipanga, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Kany kiten bageni ano mwitechin kidogo koi. Kany kidogo ina DJ. Amache kityo haya kakile asorun, amache kityo kopangange DJ. Saa zile DJ anajipanga Aaron, unajua niliwaambia walimu siku ile tulikuwa kwa Caleb kokikamwa kole we already have a motion about autonomy and Senate, and then there is already a draft amendment to the Basic Education Act to create autonomy for our junior secondary school teachers, and we are pursuing that one in your interest. Sasa DJ, weka hiyo ngoma ili tuweze tumlete kiongozi ya walio aelekee hapa.
Aya, twende chini kidogo, twende chini kidogo, chini. Chini kidogo, chini kidogo, Milemba. Chini wewe. Ai, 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 ai. Aya, mbele. Aaron Cheruiyot peke yake. Aaron peke yake, Aaron peke yake. Hey. Aya, hivi. Twende, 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 twende. Hey. Asante sana.
Asante sana. Thank you. Asante sana. Bas, KUPPET oye. Kamenes chamgei. Umepotelea wapi? Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Turudishe mawazo hapa. Nafikiri watu wamekuja wakadance mpaka watu wakapoteza network kidogo. Basi wacha nirudie tena salamu sasa, kama watu wamerudisha mawazo hapa. Nianzie chief guest wetu wa siku ya leo, Bwana Kimetto KUPPET mwenyewe na jamii yako, the extended and the larger KUPPET family, meng'ikab Kamenes yu ak choronok tugul chekakobwa pamoja na marafiki wa KUPPET. KUPPET power, Solidarity power. Bas, chairperson national, my good friend Omboko Milemba, na incoming governor Vihiga County. Sipigie makofi bana. Yaani chairman wenu mnajua anaenda kupromotiwa na nyinyi hamwekei. Bas, Na wananchi wote kwa jumla. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru sana. Huyu Bwana Kimetto alinialika, ambaye ni rafiki yangu. Kuna siku tulikuwa nao katika hafla fulani, alikuwa na rafiki zake walimu wengine, akaniambia, "Majority Leader, tarehe 12 mwezi wa 7 katika kijiji chetu nitakuwa ninawakaribisha viongozi wa Kenya mzima kuja kusherekea na mimi, na itakuwa makosa sana watoke sehemu mbali kushinda wewe ambaye unatoka hapa Kericho na wakukose nyumbani kwetu." Nikamwambia Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa pamoja, na Mwenyezi Mungu amependa, ametupatia nafasi, na ndio maana nimefika hapa siku ya leo. Mimi namwambia Kimetto pongezi sana. Kupiga term 5 sio rahisi bana. Kuchaguliwa na kurudia na kurudia sio jambo rahisi. I celebrate you, my brother, and it is a testament kwamba the teachers that you lead here appreciate the work that you're doing and you have served them well. Mimi nakushukuru sana na kutakia kila laheri as you serve during this term. Count on my support and that of the leadership from this region. Your MP huyu Bwana Sigei, vile umesema, nimeelewa sasa kwa nini alikuwa na insist vile alikuwa anasema. Kumbe anajua kuna mpango ingine mnakuanga naye na yeye kwamba ukikaa vizuri kwa KUPPET hata yeye anakaa vizuri, usipokaa vizuri kwa KUPPET utasumbua yeye. Sasa nimeelewa kumbe mko na maneno yenu mnapanga hapa local, na nimefurahia sana the way dunia imeenda vizuri, na mimi nashukuru sana wananchi kwa jumla. Naomba nichukue fursa hii pia niwaambie wote, mimi sio mgeni kwa masuala ya walimu. I was raised by a teacher, and for the greater part of my life the only salary that was in our house ni hiyo mshahara ya TSC. So saa ile walimu wanaongea, mimi nasikiza kwa makini sana. Bwana Omboko Milemba, when you're speaking about the teachers' issues, I was paying keen attention because mi najua those are issues that affect hawa walimu wetu ambao wamekaa hapa wengi sana, na mimi nataka tu nikuhakikishie kama vile ulikuwa na imani na umesema maneno hii fikisha kwa meza kubwa ile inafaa ifikishwe, ninakupatia commitment mbele ya membership yako wote, including the branch and the national officials that are here, kwamba ripoti hiyo itafika vile inafaa. Nimesikia maneno ile umesema yote kuhusu SHA, ile maneno inafaa ipigwe ukarabati na vile inafaa. Mimi nakushukuru. Unajua huyu chairman wenu, mara mingi union officials ama hata sisi viongozi, sio kila siku tukipata nafasi tunaanzia kusema yale mazuri yamefanyika. Binadamu kwa nature yake anapenda kusema ile ambaye bado haijakuwa sawa, lakini chairman wenu nimeelewa sasa mbona mlimpatia nafasi hiyo, kwamba yeye amepanga vizuri, akasema ile imekuwa sawa, tunashukuru kwa hiyo, ile haijakuwa sawa, tutengenezee. Unajua hata Biblia, Bwana Omboko Milemba, inatuambia kwamba hampati kwa sababu maombi yenu ni mabaya. Kwa hivyo by extension it means maombi yakiwa mazuri kupatikana ni rahisi. Na mimi nakwambia wewe umeeleza maneno ya walimu vizuri, nimesikia, nimeelewa. Sasa mimi wacha niende nipambane na wale ambao pia wanafaa kurekebisha pahali nafaa kurekebishwa mpaka maneno ikue sawa. Nimesikia yote ile mpaka ya malipo na ya budget. Unajua tulikuwa na challenge, wewe unaelewa, ya maneno ya fiscal deficit. Ndio maana maneno mengi hayakuwekwa kwa bajeti vile ilifaa, lakini mimi nakuhakikishia wakati tunafanya ile supplementary ya kwanza, mimi mwenyewe nitasaidiana na wewe pamoja na my counterpart leader Kimani Ichung'wah, nimweleze bana, wachana na deni ya walimu. Deni ya mwalimu sio kitu mzuri, sababu mwalimu ndiye alikufundisha mpaka umefika mahali umefika. Malizana na yeye ukuwe na baraka. Pia nimesikia hii ya hawa vijana wenzangu ambaye ni wa rika yangu, kwa hivyo ile maneno anaongea ni maneno kama pengine watu wa Kericho wangekuwa wamenipa hii nafasi, ningekuwa pamoja na hao hapa. Wamezungumza maneno ya hii ya autonomy, kusema kama system ni mpya, wacha ikuwe mpya basi, si ndio? Kama wanafunzi sio wa kitengo kile cha chini, mwalimu atakuwaje wa kitengo ya chini? Hiyo inawezekana kweli?
Kwa hivyo mimi nimesikia maneno kama hiyo, sababu wengi wao naona wamekaa hapa. Wacha niwapatie commitment yangu. Sijui kama ni leo, sijui kama ni kesho, at the earliest opportunity ambaye nitapata rais, iwe ni physically, iwe ni kwa simu, mimi nitampatia tu ripoti kwamba nilipatana na walimu na nimepatiwa maneno moto sana yanaitwa autonomy. Na uzuri hawa kina Milemba wanaelewa na walikuwa wamemweleza mpaka hiyo maneno yenu isuluhishwe. Comrades power. Basi. Unajua dawa ya mwanasiasa pia ni kupigia yeye makofi. Sasa ile amefanya vizuri. Usipoweka makofi roho yangu inaisha nguvu. Maneno yenu mkitaka ifike vizuri mnaweka makofi vile mmeweka. So bas, nafikiri nitamalizia hapo kwa maneno ile. Alafu ngoja bado. Uko na haraka wewe, unaenda wapi? Wewe uko na haraka? Mimi sina haraka, sijui wewe unaharakisha kwenda wapi. Kama jesa woje boga, nilikuwa nataka kuswitch sasa kwa lugha ya nyumbani ndio nizungumzie na watu yangu kidogo. Nilikuwa naongea maneno ya Kimeto pamoja na officials wale wametoka mbali, na wale officials wametoka mbali. Bwana Omboko, uniruhusu niombe officials wako tafadhalini. Wale officials wametoka sehemu mbalimbali. Nimesikia sijui Kazungu kutoka wapi, nani nani. Kusema kweli, Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki mfanyie nini? Hakuna serikali imezingatia maneno ya walimu na kusikia vilio vyenu kama serikali hii ya Kenya Kwanza. Despite the fact that there may be challenges, wacha ukweli isemwe. What the president and this administration has done for the education sector. You know, sometimes I hear ignorant people, some of them even who have served as cabinet ministers. Part of the confusion we are clearing in CBC, they are creators of the mess. Sometimes they want to pretend as if they can lecture us on matters education. Let me be abundantly clear that there is no administration that has made the kind of interventions in the education sector like this administration. You can begin even from the highest level. You will recall that at the time of coming into power of President William Ruto, virtually all universities were collapsing because of the burden of debt. It has taken reorganization of the funding model so that our universities now and colleges sit in a better place. Many tertiary institutions, kama TVET, they were not getting enough capitation. We have increased capitation ya students wetu wa TVET. In this current financial year, our students wale wanaenda KMTC, tumewaongeza pia katika bracket ile ya HELB. They are now beneficiaries. Back in the day, the only people wenye walikuwa wanapata HELB, it was university students alone. We have added TVET, we are now adding KMTC students. Ukikuja katika mashule yetu, facilities that were in a very bad state, many of these institutions ambaye are now hosting or have been converted into comprehensive schools, they didn't even have classrooms for students to report to. This administration has put in place more than 25,000 classrooms across the republic. In terms of teachers, we unajua burden ile ilikuwa. The teachers ambao walikuwa na ile challenge ya carrying so many students per classroom, we have reduced that burden of stress on the teacher by employing 125,000. Surely, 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 itakuwa ni vibaya tukisema two term kweli? Kuna makosa? Ndio ninaomba kabisa nyinyi officials wetu msituachilie hata nyinyi, sababu tumesimama na nyinyi. Ikifika ni wakati rais wetu pia msimame na yeye. Si hapo ilikuwa vizuri kusema maneno hiyo? Bas, kachule kityo chebo emet ndamun ongen kole kitindoi toek ako ongen ole kitorusie anan mongen kunoto, ongen kole mi tai yon keset en yu kibwone ko yetorusiot ko makicheng'yin ole koron boriot yekonyoru ak biik chetot koyapta ak kosipto ng'alekab president nenyon kemwochin sikomi tuyosiek ko en ole mi kongen kole akot en oliep gaa kochulotin ng'alek ak kingen boisionik tugul chekikeyai en oliep gaa. Kamoche kityo amwochi Arap Kimeto alenchi pongezi en boisiet nekiyai. Weri kobo manyun kabla nekaomwa. Ako amache alenjin kongoi wei Kipkeles, kongoi Ng'etundo en boisiet nekiyai ak tegis nekinyoru en kap konetik ak ng'alek tugul chetesetai en bomani. Kitesetai kesupportenok, kakekas ng'alek request nekemeken akobo office na sikekas Chop komie ng'alechon ile mi le kong'et tuten kole imoche kechop kelian tun kesupportenok ko en tai yon ko kikakonin president mongen ot kit nekimwoe, kiakose kityo komwoun kole ane ne tatun inyoyote koi. So moe ketar konyokoyotwok kong'wong ak keboiboenchi ng'alek chekyoe en ng'wong en ng'alek chetesetai. Nebo somok komi request nekokamwa Senator Wakili ako mwalimu the late Caleb, kokakamwa kole kiosipte kang'et kiten kouon yono makitestoi ng'al chechang because kang'et wakili akine kopcheita kotilchigei nekiten kometewon nekoit ale aesioitoi ano ako tumdo nekakibwone ko kabo pkelesindet neu ane ale toesioi chebo ne. So kayan ng'alechon nomondoi ametechini inendet 200,000 chu kokimwoe chebo kotab Caleb ketar ng'alechono ak kisipte boisiet. Ko nekosome PC Sigei akobo lakwet komakitobotosi PC bare ingen ng'alek ile tam kechoptoi. Amache awekwok kongoi meng'ikab Sotik because of boisiet netesetai koyoe akine PC Sigei. Boyondoni ko kikoribech en bunge. Okere kenyisiekab Toto, okere kenyisiekab wakili ak chechu kole kiomegei ko ki lagokyi. Ko nan kebe tuyet ko ngebore kekoromekitun kotwaitwai metit ak koborwech kalwalek boyot kesise kityo ale katwek boyot ak ketegisi kit nemwoe. We respect you Mheshimiwa PC as our senior ak ng'alek tugul cheyoe and the leadership that you show us and the same for all of you ak biik tugul chemi yu. Nibuch mamoe tates chechang kosir yon because tokochang toek chekomi yu. Amoe tokomwa tugul kesikyi nafas kakibwone kityo pongezi. Kame ketindoi ng'al chechang en betuni eb raini. Mi ng'alek manyun nochomwon ang'alalen itik. Onge keng'alalen itik ko yan kekas kityo kit nekimwou ak kele bas akase ng'alek chemwoe bichu. Ako tatun konyitit ine komie ak kekose kele bas nangebe nyekunon ak ng'alek chemiach sautikwok ongikilgei kekere en oliep gaa. Kachere biik subui akimi boisiet koroning'wong. Ako kamwoini ale yu kikonyo president yu ko kikamwoe kole biik chemi Bomani che kokoit kenyisiek 18 amatindoi kipandet tom kotil kaditab kura ko nekit biik 200,000. Ara ii konyitenchu kabekemene sote man kabisa kesom sote kelian ak ketindoi cheboko cheomegei kotoretech en lugoni sitekeborunen tuguchu tugul chetesetai, ortinwek cherwoote en oliep Bomani, projects chebo stimok ak ng'alechu kai tugul. Kamache kityo asomok en kaming'inetab kei ale ongeyai komasoton because sikebor emoni siketech Bomani kaibesio kelelen kakoek Singapore akine keboisie serikalit ako sikenyor serikalit ko kakibirchi kura. Nibuch amache asom ale ngoam koten chon maya olimbo emet kitestai kiamonu emoni. Mamoe Desmond non akere uon otindoi wasiwasi olelen tos kolya okas akonok report ne kamili. Ane nosungukoni atyeche Mombasa, atyeche Kilifi, atyeche Lamu, awendi Western tugul ratat emet ako tutam ko subui na mapema bila wasiwasi age tugul. Mongomuok kimuma non kikiwone nono ptuye nono. Mami kit neyoe amami kit nenge kopangan nono. Ndekinge kopangan ko kilya sikewon kila. Pangesir boisiet komotore kenyisiek 2. Kikisir koek DO kochor bandek kebutan. Kesir koek deputy president kitar kenyisiek 2. Kot ko kinge kopangan ko kilya mapangan kosorgei. Ako nono mwoe choronok chekitindoi ko chang kosir bichon boldos. Osungukan ak obe Kenya. Ndewendi ot Lekeman choronok chok chu broad based en yu. Tam amwoini biik kole nguni ndewendi Kisumu ak imwa ng'alechon bo one term mewekse ak kelek koron. Kirorochin ibeng'etu buch. Kikoyan bichoto kokere boisiet netesetai. So mamoche ngotebye biik sait age kolelen ana tos kolya. Onai ole chulotin emet, panganotin ng'alek tugul ako two term kososo ng'alek ak kochobok. Otoretech kityo en oliep gaa kesirgei ak kepanganake. Matiten amwa chechang kosir yon ak angen kole tokomi konetik, tokomi kandoik alak. Ng'alekab akere mi tuguk cheititi PC en yon mongen bo nee. Oh, chu kobo lagokab sukul. Chu ko kole kaba ano? Bendi regionals. Sokochi akichek 100,000 lagochoto chebendi regionals. Koba oba boisiet komie. So otherwise nanatuch en yono zawadi nenyun nebo manyun ko kakochi. Ngelep kelese ko matamwoito ng'alekwak en taitab biik. Kametechi nebo manyun. Omboko Milemba, naona uko na kitu unataka kusema.
Nilikuja na kitu.
Asante leader, nilikuja na shilingi 100,000 isaidie kazi. Thank you.
Very, very good. Kawametechi akane nebo manyun barua nemaya en yo. Aile amwa? Aya, kakochi 200,000 zawadi nenyun nebo betuni ak boisiet. Ulikuwa unataka tukate keki? Si nilikuwa nataka other leaders waongee pia kabla. Tutakata alafu tuendelee. So to the rest of the, nafikiri Desmond, MCA, Chirchir, tosiche nafas omwa we. Onyoiwan kat because of safari. Desmond. Kainyoiwan kat. Chang nia kandoik chetokomi yu. Kujeni, na moche asomi, kakile all the leadership, including viongozi wote wale wako hapa. Kaku kuja, nani, please, let's come all of us. Kakile Chebile, kuja. Kujeni, kujeni viongozi. Desmond, kuja wakilisha KNUT. Mache ke celebrate, tukate keki, lakini mtaongea bado. Aja, teke ng'olol.
Aya, aya.
Nasimamia upande wa keki. Desmond, nani? Kuja, kuja tukate, Sigei. Simama hapa. Simama hapa. Mwenyewe ndio lazima na ushike na your chairperson na mama na mjino, na mji. Haya. DJ, DJ.
DJ, twende. Twende.